Hujambo mwanamichezo, karibu sana. Hii ni M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian, na leo ni Jumatatu tulivu kabisa. Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kilijiri weekend hii. Yapo mengi kweli kweli ambayo yanahusu michezo. Karibu tuzungumze na Seif. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tunazungumza naye hapa kwa kupitisha kwenye yale ambayo yametokea weekend hii. Seif, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Vizuri?
Sana sana.
Mambo yanakwenda?
Na kama hivi unaona saumu inatutengeneza kidogo. Tupo Ni 20 kwa 19.
Umekaribia kumaliza lakini. Yeah.
Tatizo nguo unaweza kumaliza afu watoto hawajavaa.
Kwa hapo unawaza somo huku unawaza watoto watavaa nini kwenye hii.
Ila mimi nawawazia watu. Ami wangu wa mwisho karibu ndo tunakimbizana mitaani. Unaweza kufika sehemu unamuuliza baba umjui huyu? Mimi nishakuza bwana.
Yatafika bwana, yatapita.
Hamna shida. Haya, niambie.
Fresh kabisa. Bwana, sasa tunazungumzia kubwa zaidi kuhusiana na wachezaji ambao waliongeza mkataba. Tumeshuhudia jana klabu ya Simba ikiposti kwa nyakati tofauti tofauti. Ameanza Kagoma, baadaye tukamuona kapteni wenu huyu Rushine De Reuck, namzungumzia mchezaji ambaye ametoka Mamelodi Sundowns na anafanya vizuri sana Simba Sports Club. Ameongeza tena mwaka mwingine kusalia kwenye kikosi cha Simba. Unazungumziaje kiwango chake na mpaka Simba wameshawishika kwa mara nyingine tena kumuongeza mkataba kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza ni kuondoe shaka, Rushine De Reuck ni miongoni mwa professional player. Yaani ni mchezaji ambaye ukiwa naye katika kikosi unatamani kuendelea kuwa naye. Kwa nini? Kwanza atakupa kitu wakati hana mpira. Yaani yeye ni mwalimu katika uwanja. Kuna mwalimu nje ya uwanja ambaye mimi na wewe hatumuoni. Kuna mwalimu ndani ya uwanja ambaye atakuwa anasimamia wenzie. Kupewa timu captain haikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo Rushine De Reuck akiwa hana mpira atapanga wenzie kwa maana ya majukumu. Lakini wakati anaenda kutafuta mpira kutoka kwa adui ni mtu ambaye ana maarifa makubwa sana. Ukiona mchezaji duniani anajua hawa ni wa, yani kwa sisi tunasema wahasimu. Sisi tupo kwenye utani wa Simba na Yanga, lakini tumevuka. Ukweli tuko katika uhasimu. Hatupendani. Alafu akasifia mchezaji wa upande mwingine. Huyo mchezaji ni professional. Rushine De Reuck aliwahi kusifia ukuta wa Yanga ambao aliuita ukuta imara. Kwa hiyo mtu yoyote ukimuona anathubutu kumbakisha Rushine De Reuck hata kwa mwezi mmoja katika klabu, huyu mtu anapasa sifa. Sasa tunapasa kuwasifia viongozi wa Simba kwa sababu wametubakishia mtu ambaye kwanza anatupa tunachohitaji katika uwanja, pili usalama mkubwa sana. Ukuta wa Berlin wa Simba unalindwa na yeye, kuelekeza wenzie, kuzuia kwa wakati, kuanzisha mipira, kujua muda gani natakiwa niwe na haraka, muda gani nani anisaidie na nitoke kwa kiwango gani. Yaani sio tu nikashambulie. Kuna muda unawezekana unakwenda kushambulia, mnapiga kona, yeye ni mpigaji mzuri, nani umemwacha? Yeye ni jukumu lake kumwambia mwenzie hapa baki kwa sababu mimi nakwenda kufanyaje? Kwa hiyo hilo naona ndo lilitazamwa sana, hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wanalalamika, mimi nimeona katika mitandao, kwa nini iwe one year ndio? Kwa nini sio miaka
Muda mchache? Kwa sababu yani ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, tutegemea labda miaka mitatu miwili.
Sasa ukimzungumzia Rushine De Reuck juu ya mkataba usiwazungumzie Simba, mrudie yeye, yeye ni mtu gani? Yaani yeye ni miongoni mwa hawa watu wetu hawa, yaani ukimwambia tu mkataba anabeba, sio? Rushine De Reuck amecheza Mamelodi kwa mafanikio akiwa beki kitasa. Mamelodi wana mahitaji makubwa sana kuwazidi Simba na baadhi ya vilabu vingi barani Afrika kwa sababu Mamelodi semifinal sijui na finali yenyewe wao kwao hawahisi chochote zaidi ya kuwa champion. Umeona faida yao? Sasa wakiwa na mtu ambaye atawapeleka hapo, wao wanaona hajafanya chochote. Lakini Simba wao wanahitaji nusu finali ili wavunje rekodi yao mwaka 74. Kwa hiyo Rushine yeye alitoka kupelekwa kwa mkopo Israeli, akacheza mpira akiwa yuko Israeli. Sasa leo akirudi hawezi kuchukua mkataba wa miaka 2 kwa maana ya kimaslahi. Yaani anataka kila siku awe anatoa sharti jipya katika Simba. Nimeperform, tumemaliza, nasema hapana, unajua sasa saizi natembelea Crown. Natembelea labda Nissan Murano. Hapana, sitaki tena Murano kwa sasa. Lakini kwa nakaa Magomeni, Magomeni majirani zangu wamekuwa vurugu, mimi nikiingia ndani kelele, nataka Masaki. Huwezi kuweka ndani ya mkataba, timu zetu hawapokei hilo. Kwa maana kwa mkataba yeye ndo katengeneza maslahi ya mkataba wake, nipeni mwaka mmoja. Ili itampa wepesi kwenye kuondoka, lakini itampa wepesi kwenye kuweka mkataba mpya. Kwa hiyo katika hili, kwa maslahi ya mchezaji, alichokifanya ni sahihi. Na klabu haiwezi kuforce tu moja kwa moja. Akachukua mwaka mmoja, mimi naamini Rushine De Reuck hamna timu ambayo haimtaki. Manake ni katika mapenzi binafsi, Pengine analipa fadhila ya muda mfupi ambao amekuja. Sasa tunaweza tukampata kwa mikataba mingine. Kwa hiyo kuweka mwaka mmoja watu wasistuke, ndio utaratibu wa professional player ambaye anakuwa na shabaha mbili mbili. Kwa sababu wanajua namna ya vilabu vyetu. Hivi nikuulize mfano, wewe ndio ungekuwa manager wa Nzinze. Yaani unamtazama saizi Nzinze. Yaani wewe ndio manager wa Nzinze by offer, kama hakuna propaganda. Maana mpira wetu una propaganda nyingi. Yaani kama mfano 2 bilioni point 9. Mimi naamini kuvunja mkataba wa Nzinze hauwezi kufika milioni 900 Yanga, hauwezi. Hata ungeuongeza kwa thamani ya mara tatu au kumpa 300 wakati wanamsajili. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wewe meneja ungejikuta una milioni 400, Nzinze kabaki na bilioni 2 au bilioni 1.5, hawezi kuja kupata katika maisha. Yule pale kaganda kadanganywa sio na wanawake wazuri, vile vile vina shida. Unatafutiwa mtoto kama wakisoma ndo anaponasa huko. Kama sio uelewa mpana wa Stephane Aziz Ki alikuwa analetewa ujinga huo huo. Lakini Azizi akastuka. Ulipokuja ofa ya mkopo, umenielewa sijui? Kwamba Stefani unatakiwa uende ukafanye majaribio ya miezi 6 ambayo kama utafeli upewi hata 10, akasema niko tayari. Si ule juzi kanunua gari ya kifahari kamnunulia mama. Hey, manake timu imemkubali sasa, timu inafanya naye kazi na itaendelea. Sasa ile inahitaji wachezaji wenye shule kidogo. Kwa hiyo Rushine De Reuck ameangalia hilo. Lakini upande wa pili tuna mchezaji alikuwa na thamani ya AST. Je, Yanga sometimes wanazingua sana. Kibabage na AST, Kibabage nayo walipewa milioni 30, Yanga wanamtaka Kibabage na nani? Kagoma. Walikwenda kulipa Singida Black Star milioni 15 15 kama wananunua AST. Sisi tulimheshimisha tukamwambia huwezi kuwa na thamani ya AST. Wewe mchezaji, yani
unamthaminisha na AST jamani?
Si 15 milioni. Si AST hiyo tena na hiyo mtumba, sijui kama mpya na kwa bei. Umenielewa sijui? Tukamthaminisha siku kutoka hapo, mimi kama sikosei mkataba mwanzo ukachukua zaidi ya 45, lakini tustiki kwenye 45. Mkataba umekwisha. Saizi kama atakuwa kapata mdogo inawezekana 100 100 na kuendelea. Lakini pia ni wasifu viongozi kwa kuendelea kumbakisha, kwa sababu jukumu letu tunahitaji uwepo wake mkubwa sana sana sana, kwa sababu
Tazama mlikotoka.
Yani hii sehemu anaocheza hii anaitendea haki, na utaona mashindano ya kimataifa kuna mechi ilikuwa sababu ya lazima kutoka kwake, tukiwa na goli 2 mbele zikaja zikarudishwa. Miongoni mwa kitu yeye ndo alikuwa anatugharimu. Yes. Mchezo wa ugenini ikatugharimu sisi na mechi ikawa ngumu ngumu, haikusemekana. Kwa hiyo viongozi wameona hilo, na mimi niwaondoe watu shaka kwa viongozi wetu. Sisi tumewahi kuwa tunatiwa mkenge sana. Huyu jamaa ana kawaida kukamata watu. Sasa mimi simtaji jina, mimi napenda sana mafumbo. Kawashawafungulia watu wengi mashtaka. Sisi tumepigishwa shoti sana hapa katikati. Mohamed, kuna watu waliwaamini sana. Kuna mtu alimteua Mohamed kumpa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Simba. Aliwahi kumteua. Kateua wengi. Sasa hapo sina shida.
Weka fumbo.
Watafumbua wenye akili timamu kwenye comment. Huyu mtu alipoteuliwa tu kina GSM wakamfuata na kampuni ya Kilimanjaro Star Cargo wakawa wanampa yeye ana clearing and forwarding, wakawa wanampa makontena kubeba. Sasa nikwambie mimi, ikiwa unakuja kunioji afu na kuposho 5,000 10,000, mimi hata nikikosea kile nilichokosea utaenda kukikata kisiende hewani. Mimi nikidanganya wewe huwezi kusema mimi nadanganya. Yaani msaada ni utumwa.
Kwa sababu kuna kitu nakipata.
Msaada ni utumwa. Wazee wetu wa zamani katika utawala ilikuwa ukisoma Magomeni Mikumi hawakupi ajira tena Magomeni Mikumi. Yaani viongozi waandamizi wanasema ukakulia Magomeni Mikumi. Saizi ndo mahakamani, mimi hakimu, wewe mtuhumiwa. Sasa unakuja mahakamani unanikuta Sefu ndo hakimu. Uji na furaha. Hii unasema Sefu si ananijua. Yaani rushwa ya kwanza kubwa ni kufahamiana. Kwenye kufahamiana unafanya jambo. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo hii nilikuwa natumia tu kama mfano. Kwa hiyo mimi binafsi niseme kwa Simba ni mwasifu sana, na viongozi wangu walifanya jambo moja hapa katikati, walaumiwa sana na vyombo vya habari, na tumepata bahati mbaya. Vyombo vya habari wengi wenu mnaiogopa sana Yanga, wengi wenu, sijasema wote, wewe haumo. Yaani hawana baya.
Wanaiogopaje?
Ikifanya usajili na wa kimataifa, ikifeli katika usajili amlindi risiti, wauni wanasema, mkawauliza mbona mmefeli. Lakini kwa Simba risiti zetu ziko wazi. Yaani tukifaulu wa mtusifu, tukifeli mnatutolea risiti. Hapa si walisema sisi viongozi wetu walitukanwa sana kwa Starboy. Starboy ndo nani mnamuita? Okelo.
Ni okay.
Mimi siku moja nimechukua clip za Allan Okello na Abraham nikalinganisha, nikasema da, Mungu bwana amewapa sana Amewapa Simba akili nyingi sana.
Morris huyu. Kwa nini?
Kama sio mpigisha shoti angetuletea sisi Okello. Abraham ana balaa zaidi ya Okello.
Kweli? Au ni swala la bado tu hawajapata mazingira?
Abraham ana hatari zaidi ya Okello. Kwanza Abraham ana uwezo wa kukimbia. Okello ni mzito katika kukimbia. Pili, Abraham anapiga tachi ya mwisho. Okello anachomzidi Abraham, Okello anapiga sana penetration pass. Lakini unapoeleza tachi iliyo salama, Abraham anapiga tachi kubwa sana ya mwisho. Tatu, Abraham ana nguvu, Okello nguvu hana. Abraham anafanya maamuzi ya haraka kuliko Okello, alafu matumizi mabaya ya akili. Una Abraham unachukua na Okello ni hasara.
Vingi sana amezidiwa.
Mimi nakueleza na utakwenda kunikubalia ende siku moja. Yaani si Abraham tunampeleka Yanga anacheza panga pangua. Allan Okello anachukua benchi. Aya, afuata watu washangaa gharama hizi ilikuwaje ziwekwe. Yule mtoto ni hatari hata kumzungumzia kawaida. Sema Abraham naye anahitajika akue, anahitajika avumilie. Kwa viongozi wa Simba hawakukosea. Sisi tulipigishwa shoti hapo maana dada. Hapo ndo tunamtaka sisi ujue ndo tulimtaka Pacome Zuzu. Sisi ndo tulimtaka Yao Yao Kouassi Attohoula. Sisi unajua wachezaji kwa nini nawajua majina? Unajua wengine wote siwajui. Na Shabalala namjua.
Kwa sababu wa kwenu.
Yani hawa tuliwataka. Na Shabalala akiwa miongoni mwa watu namsifu sana. Najua tu kule kakaa kwa bahati mbaya atarudi tu nyumbani muda mfupi. Na umeona huyu nani, huyu Mganda huyu Alidi Aucho, Maxi Mpia Nzengeli. Hawa wachezaji walipendekezwa na Chief Scout wa Simba, yule jamaa mzungu. Ndio aliwapendekeza. Wakati anawaleta mpigisha shoti analipa fadhila kwa GSM na Aziz Ki. Akamfuata Azizi, Azizi anataka 470, akaja kutuambia Simba pelekeni 370. Akamwambia Yanga pelekeni 470. Yaani sisi tunapolwa watu sisi tunaletewa Pao Marijobe. Umeelewa, tunaletewa Baba Kaisari. Yaani tunaletewa wale watu ambao imefika wakati Kaduguda anasimama anasema, yani anatukashifu. Hata Manzese wapo, kweli hawapo hawa Manzese, lakini sio level ya kuchezea timu kama Simba. Sio kwa uongozi huu. Umeletwa mtu mwenye nidhamu kaletwa hapa, umeona mambo yalivyo. Magoli kajipata unajua. Unamfahamu vizuri Magoli? Magoli kajipata NSSF, kakaa muda mrefu, sio maskini, sio muongo. Magoli ana element za ukweli. Ukimuona mtu yoyote anazungumza mpaka anafoka kuna muda, ujue element ya ukweli anazo. Hata huyu mwenyekiti wetu, huyu watu wanamuona mbaya na nini, ile kufoka foka ile, anafanya kazi za kweli sasa hazionekani. Ndio mwisho linapata hasira. Ni maana hawaoni ukweli wote ninaofanya. Magoli nayo kwa hivyo dakika mbili kachenji. Umeelewa vizuri? Ndio mtu alomsajili Chama kumtoa Power Dynamo, hamna mtu wote anamjua. Sisi tulikuwa tunamtaka mtu mmoja alikuwa anaitwa Musonda.
Kennedy Musonda.
Acha Kennedy, huyo Musonda alikuwa yuko South Africa, alikuwa Kaizer Chiefs huyo. Umeelewa? Si ndo Simba wakati ule ndo tunamtaka mwanaume, alipokwenda akatuletea jamaa kama Chiba, mguu mmoja mfupi Chama.
Vipi tena?
Kaka nikaenda mazoezini siku ya kwanza.
Haikumchukua muda sana akaclick pale Simba.
Sasa anakuja, nani anampokea na vidredi vyake, watu wanamtaka Musonda wanamleta Chama. Yaani kwanza nani anamchukua? Si umenielewa? Magoli huyo huyo ndo anatuletea hii miamba unaoiona sasa hivi. Kuna mtu anaitwa Gue, si wa Faransa. Mimi hiyo Kiingereza sijui, lakini Kifaransa kidogo. Kuna mtu anaitwa Gue pale. Kuna Aura. Yani hata sisikii tena kiu yani. Pamoja niko kwenye saumu, si umenielewa? Kwa hiyo alau tunasema timu yetu imerudi, tunafikiri kufanya vizuri na naamini hata nyinyi mnaona tofauti kubwa sana. Sisi toka tumerudi dirisha dogo.
Lakini sio kwamba ni mapema sana kujiaminisha kwamba tayari tumesharudi kwenye piki, kwa sababu ni wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo na wana muda mchache ambao mmewashuhudia. Pengine wengine huwa wanapata wakati mzuri mwanzoni, mwishoni wanakuja wanaharibu. Au uamini kwenye hilo?
Hapana, performance nzuri mapema. Messi alipoenda kule Miami kacheza tu. Kacheza. Hatusemi hata kuwa professional player amecheza. Huwezi kumchukua Lamine Yamal hata siku moja, sijui ukampeleka timu, hata ingekuwa timu ndogo kiasi gani, mna udogo wake anacheza. Ata perform tu, inawezekana siku za kwanza asijue tabia za nani anatakaje nimkimbilieje. Umeona? Kwa hiyo hiyo ondoa shaka, wachezaji walikuwa wanahitajika muda mfupi tu kueleweka. Kwani hawa wachezaji kama una kumbukumbu nzuri, Aura alikuwa anamnyima namba Pacome Zuzu Aseki. Aura huyu wakati
Wewe wanafahamiana.
Wako wawili, yuko Aura yuko na yule nani alikuja kwetu akacheza muda mfupi tu akaondoka, nitarudia kulandiza au Bin Kramo.
Alikuwa anakaa benchi Pacome. Kwa Aura, yani unamfundisha nini Aura? Aura akamchukua yule beki wa Yanga yule namba 5 mpaka akajivunja, mnamuita Jobo, sijui Dickson Job. Ah, Jobu eh. Akuumia Jobu, tusidanganyane, hata mimi mpira kaguswa na nani. Ila akachukuliwa na yule Aura namna anavotepo bana, usitake mimi nipate dhambi.
Balali.
Sio la kawaida, akajivunja. Sasa mechi hizi za karibuni utamuona Mbeya tu. Kwa hawa watu hawahitaji kufundishwa na mwalimu wa mpira. Mi professional ni mwalimu. Mwalimu wa mpira, hamna mwalimu anamfundisha mchezaji kucheza mpira. Ila mwalimu anamfundisha mchezaji kutoa mpira kwenye lango lenu kupeleka kwenye lango la adui. Ikifika sasa eneo lile la 16, tactically ni ujuzi wa mchezaji. Nani mwepesi kuupeleka mpira langoni tunamuita namba 9. Nani mwepesi atakayempasia huko wakati tunamuita namba 10 au 8. Umeelewa eh? Wings ambao leo zinatumika ni hawa mabeki wawili. 7 na 11 watakuwa ndani. Tutajaza viungo wengi. Hapa sasa ndo tunaenda kuonesha ujuzi. Urahisi ndo mwalimu anachofundisha. Kwa hiyo mchezaji kuna kitu anafanya yeye mwenyewe. Sasa Aura unataka afundishwe? Yaani tumsubiri Aura ile michenga anaopiga. Tumsubiri Gue ile michenga anaopiga, tumsubiri Loemba? Hapana. Kilichobaki sisi ni kwenda kutoa ubingwa ambao tunauchukua Farazi. Waarabu tunasema kuchukua ubingwa huu ni lazima. Wewe unaweza ukashangaa.
Msimu huu.
Mabingwa wa msimu huu si Simba. Itakuwa mara 4 kwa 4. Simba tunaanza msimu mwingine wa mara. Kwa hiyo tunachukua, hamna shida. Wewe unavyofikiri, hebu wewe usiseme kama mtangazaji, lakini moyo wako unasema hivi mechi ya Zanzibar kama ingekuwa haki imetumika. Saizi si tofauti ya pointi 2. TFF wameona aibu, wamesema lile goli. Akasimama Ally Kamwe, yule mtoto anatengeneza kucha vizuri, Ally Kamwe.
Anatengeneza
kucha, yani yule fundi wa kutengeneza kucha. Unajua mimi kucha zangu chafu za Ally Kamwe zinang'aa. Hicho ndo anachojua, hana kitu chengine. Akasimama, oh, haiwezekani TFF mseme hili goli, sisi tunamkumbusha. Alipokuja Motsepe hapa kuja kuangalia fainali ya Simba Sports Zanzibar. Motsepe aliulizwa na waandishi wa habari, bwana, kumecheza mechi ya Mamelodi na Yanga, eti lile goli unasemaje? Motsepe akasema lile goli huyu Ally Kamwe huyu, mbona hakukaa akasema Motsepe kakosea? Umeelewa sijui? Hilo jambo moja. Lakini jambo la pili kwa Ally Kamwe hujaniuliza ila nisipate. Katukosea. Ally Kamwe ameitisha press. Ana malalamiko mawili mpaka matatu, mimi nishike mawili. Alafu tukubaliane mimi na wewe. Lalamiko la kwanza, mwalimu alifunga goli la offside. Anataka kujua waamuzi hawakuona au la, lakini sio mechi na Yanga. Alalamiki mechi na Yanga. Lile ni goli clear. Anasema kuna miongoni mwa magoli alifunga offside. Lalamiko la pili, kwa nini mwalimu amepiga mtu kipepsi amefungiwa mechi 3?
Yeah, na sio mechi 5.
Mwaka jana unakumbuka beki wao alifungiwa mechi 3 Baka. Ilitumika sheria gani ya kumfungia mechi 3 zisiwe 5? Mimi naanzia hapo.
Wamebadilika na
Kanuni ni hizi hizi, watu walifungiwa 5 5. Ila kwa Baka ikawa 3. Mwaka jana, sisemi mbali. Moja hiyo. Na ndo na ni TFF, bodi ya ligi haitumii chochote zaidi ya kanuni, ndio maana ikasema 3, manake ipo na ilitumika mwaka jana. Na inaonekana Ally Kamwe afahamu kanuni. Hilo la kwanza, sisi tunamwambia akasome kanuni. Jambo la pili, mechi ya Namungo na Yanga uliona? Au kweli kabisa kuwa Namungo walipata penalty wakanyimwa, Yanga walijidondosha wakapewa. Ally Kamwe hajui kuandika barua, akauliza TFF kwa nini waonewe Namungo? Umenielewa? Tusogee mbele, mechi ya Mtibwa na Yanga. Golikipa wa Yanga anampiga kisukusuku mchezaji wa Mtibwa kwa kusema kuwa alikuwa anamualasi asirushe, wakati mtu anatokea huku pembeni anamualasi vipi mtu alokuwa mbele? Hukumu yake ilikuwa nini? Mpaka leo hatujasikia chochote. Vipi? Ally Kamwe peni haiandiki hapo, akawaandikia yule mtoto anachokifanya. Ngoja nikwambie, yule mtoto baada ya kushindwa katika ile dabi ambayo viongozi wa Simba waliicheza kweli kweli, ile dabi ilichezwa hivi, unajua kama vitasa tumefunga vyetu kule vitasa wametuita kule Zanzibar, tumeulizwa bana, hivi vitasa, tukaambia kwanza vya gharama kuliko vyenu. Sisi tuling'oa vile tulivyovikuta tukaweka vyetu. Viongozi waliamua kucheza kweli kwa 100% na watamani tena dabi na sisi.
maana mmefanikiwa
Na dabi ya pili si ndio wenyeji. Na walijua ile mama tutamaliza mechi tuondoka. Sisi tumedai funguo usiku. Uliza watu waliofika. Tukatia mashehe pale wakapiga dua. Sisi hatuna waganga, sisi tuna mashehe, waganga wanao wao. Sisi hatujawahi kuruka geti, wakapiga dua wakamaliza. Na kwenye vyumba mule sisi ndo tumeanza kufika, tukapiga deki na mambo yetu vizuri, kwa sababu mechi zote walizotufunga Yanga mama wametufunga kipindi cha pili. Na leo sayansi kipindi cha pili ukiboa mada watu ndo wanachoka, sisi tunajua. Na michezo yote sisi tunaifahamu vizuri.
Niwasifu sana viongozi na wanasimba na watu wa tawi la mpira pesa. Kakangu Shabani alipata tabu kweli, nasikia kulala siku mbili katika kutetea lazima Simba. Mimi sisemi kwa ubaya, umenielewa vizuri eh? Kwa kilichobaki Ali akakosa cha kuzungumza. Ali ana sijui nitumie lugha hii nzuri atumiaga Magufuli. Ali anawashwawashwa, akaita press kuzungumza utumbo ambao maskini ya Mungu ona atamsingizia. Sasa mimi ninaposikitika hapa nipo makini ndo nisikilize. Mimi ndo niko makini hapa, nisikilize vizuri. Ali ana kauli moja akizungumza mara kadhaa anaitoa, anasema mimi hamna mtu mwenye mamlaka ya kunikataza. Umenielewa vizuri? Anasema mimi watanikataza viongozi wangu, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kunikataza. Hii kauli bodi ya ligi itazame vizuri. Itakuja itatumika na Ahmed Ally, itatumika na Mwagama, itatumika na kina Masanza na watu wengine, kwa sababu Ali anaitumia na haihukumu. Maana yake Ali haiogopi bodi ya ligi, hamuogopi mtu yote zaidi ya mabosi zake. Na akasema mara kwa mara, rudia klipu zake, tuambie bodi ya ligi. Hivi havivumiliki. Yule ana haki ya kutuchachafya sisi, sio kuchachafya bodi ya ligi. Na hao ndo wanufaika wakubwa. Niseme kwa mimi nisimamie hapo. Kuna jingine mamangu? Tumemaliza.
Kila kitu.
Haya basi, asante sana. Haya, asante.